Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ilivyo bado tupo katika kueleza ayu sihirian, aina za uchawi. Sasa ni kwamba utajuaje? Aina zipo nyingi sana. Watu wanarogwa, wanapigwa, wanaumizwa. Wakati mwingine unakuta yeye ndiyo tegemezi katika familia au yeye ndio tegemezi kwa mwenza wake, yeye ndio kila kitu. Lakini unakuta watu kwa roho zao mbaya tu, kwa chuki, kijicho, fitna, wanaona wafanye uadui dhidi ya mtu mwingine. Sasa hii inakuwa si vizuri kufanyika namna hivi, na kuna aina zake za kuweza kujikinga ili kujiondosha katika masuala kama haya. Sasa kama unakuwa ni mara yako ya kwanza kufuatilia, hakikisha kwamba una subscribe hii channel kila pale ambapo ninapokuwa ninatuma unakuwa unapata kwa haraka zaidi. Sihiri aqidi bil athari almalabis. Hii wakati mwingine huchukuliwa kipande chako cha nguo, atafanya kila aina, atachukua hata nyuzi, atachukua hata kipande kile cha nguo. Wakati mwingine akishajua tu kwamba hii nguo ya mtu fulani, basi atakata kile kipande na kwenda kukifanyia uchawi na masuala ambayo yanakuwa si mazuri. Sasa hii kitaalamu tunasema asihiri aqidi bil athari almalabisi. Hii wakati mwingine huchukuliwa kipande chako cha nguo na kwenda kufanya masuala ambayo yanakuwa si mazuri ili kukufunga wewe. Unapoona mambo yako yanakuwa hayaendi vizuri, basi unatakiwa kuhakikisha kwamba unachukua hatua kabla tatizo halijawa kubwa.